Na msikilizaji wa Star Extension Media Pro, habarika,
Takwimu hizo zimetolewa hivi leo wakati dunia ikiadhimisha siku ya kimataifa ya kupiga vita unyanyasaji wa wanawake.
Elimika,
Kwa siku ya leo tutazungumzia ni namna gani mama au baba atajifunza kupiga mboka mbalimbali kama vile kibwabwa, maharagi na masupu mbalimbali kama vile masosi ya kuachana chana.
Burudika, burudika.
Je suis l'aîné de ma famille, je peux pas me laisser tromper par mes amis. Depuis niko Lubumbashi, je ne cesse pas penser à ma famille. Papa lisha divorcé na bakia na mama. Père c'était c'est agent de l'État.
Ni hapa hapa kila siku utapata habari ya ulimwengu mzima kutoka kwenye bara ya Ulaya, Afrika na ulimwengu mzima. Utapata hivyo kwa watangazaji kama na hawa: Darius Kaputa,
Claudine Luzolo.
Lienda Lucien, Brett Kisimba, Eshid Katwebe na wengine kibao. Utatupata kwenye mitandao ya kijamii Facebook, YouTube. Upige shukrani fundi mitambo wa Star Extension Media Pro akiwa Angleterre, Atanas Mukeya na coordinator manager Christian Bergen akiwa Norvege. Ni hapa hapa kwenye Star Extension Media Pro, usikose batio.
You are my choice kama Rihanna, kama Beyonce, nakupenda sana. You are my choice kama Rihanna, kama Beyonce, nakupenda sana. You are my choice kama Rihanna, kama Beyonce.
Welcome to Star Extension Media Pro, and it's time for MOBA News.
Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro, tunawakaribisha kufata taarifa ya habari katika lugha bora la Swahili. Msomaji wako ni mimi Lieda Lucien, na upande wa ufundi umeshikiliwa naye Chief Executive Atanas Mukeya. Sisi wote tulikuwa chini ya uongozi wa coordinator Christian Bjorgen. Kwanza fuateni ni vichwa vya habari yenyewe. Boti moja iliweza kupasuka na mashua moja itwayo Rafiki namba 2 kutupwa kwenye mchanga usiku wa kuchia siku hii ya ine pale Moba Port. Mengi mtayafuata baadaye. Administrator wa tarafa ya Moba hausikae na uchumi, pesa na maendeleo anahimiza wateja wa kampuni ya maji umuhimu wa kulipa maji ya kampuni hiyo. Mtajua muda wa taarifa hii kama kampuni ya Regideso ya kiserikali inakuwa inaakilishwa na wasimamizi wa kipekee mu vipindi mbalimbali. Mkutano wa wazazi ulioitishwa na kamati ya wazazi wa kitengo cha masomo kwa mpango wa malipo uliotatanisha umefanyika tarehe 9 ndani ya chumba cha mikutano ya pale Katanika. Mpango huo mtafata katika taarifa hii ya habari. Habari kamili. Boti moja iliweza kupasuka na mashua moja kutupwa kwenye mchanga. Haya ni matokeo ya upepo kubwa uliokumba ziwa Tanganyika. Ilikuwa ni usiku wa kukuchia siku ya 4 juma iliyopita pale Moba Port. Ilikuwaje mpaka upepo huu ukasababisha matukio haya? Mengi tufate naye Darius Kaputa.
Duru ya panafasi imesema kwamba kulikuwa kwanza kukinyesha mvua kidogo. Ni wakati ilipofika usiku kati ndipo upepo mkubwa ukatokea upande wa kaskazini. Kwa hiyo upepo huo mkubwa uliweza kukata kamba inayoshikilia meli Rafiki, na hapo meli hiyo haikupata tena nguvu ya kubaki nafasi iliyokuwa, na mara moja iliweza kutoka bandarini na kutupwa kwenye mchanga muumbali wa meta yapata 100 na bandari kuu ya Moba. Nahodha wa meli hiyo anahakikisha kama ifuatayo. Makangila anajeleza.
Sasa tuliona pepo inaanza kuwa mingi, Captain Segon Kapinga akalamusha ba équipage yote kwa kuchunga makable yote. Effectivement ba équipage bakashuka ngambo ya pili kuchunga ile makable yote ine viti tuna inekalaka. Pepo ilikuya, pepo ikashange, inakuwa inapeleka mashua mbele, mashua inashusha na ilikuwa na vitesse ya nguvu, ikakata ile makable ya mbele, kisha ukata makable ya mbele na bale walikuwa kuchunga makable bakashinda, mashua ikageuka, tukabakia na ile deux câble ya nyuma haya. Sasa vike tulikuwa na 4 câble na tunabakia na 2, ile câble deux câble ya kusupporter le vent ilikuwa nayo ikasede, tukaona kuna gisi nyingine ikakuwa kubaru de sorte que bateau échoué vers le nez, na ndio gisi bateau il échoué vers le nez. Machine nayo Ilikuwa ka retard kidogo, kila mtu alikuwa troublé kusema tuangalie mabatterie, sababu ilikuwa brusque déjà, kamba isha katika déjà. Hata mécanicien sasa alikuwa kufika ilikuwa na retard, kusema préparer ba mazute maangalie mabatterie yake, na unaga distance ilikuwa mingi, tukafika kwa shule.
Tujulishe kusema wakati wa zuruba hiyo kuliripotiwa kuzama kwa vitu kadhaa vilivyokuwa kwenye bandari. Kwa upande wa boti iliyovunjika, nahodha wake anasema ya kwamba boti hiyo ilipasuka wakati ilipokuwa kwenye mchanga. Kufatana na yeye, ilikuwa ni wakati upepo ulipotokea ndipo ukasukuma mitumbwi iliyokuwa pembeni yake ikagonga kwenye boti hiyo. Nahodha Alimasi wa boti hiyo anajieleza.
Baada ya ile mvua kidogo kidogo kunyesha kunyesha, ikafikia mida ya saa 6 mvua ikatulia kidogo. Baada ya mvua kutulia kidogo, ikafikia muda ya saa 7 usiku upepo ukavuma. Tukajitahidi kadiri ya uwezo, tukadhibiti kamba za kwenye boti. Baada ya hapo kilichofuata ni mitumbu midogo midogo ya agence ikaanza kukatika kamba. Baada ya kukatika kamba, ukaja kutusambulia mitumbu kama mbao 5 kwenye banda huku pembeni. Baada ya hapo shindika ikaja ikatupa ule mtumbu hadi nchi kavu. Tukajitahidi kadiri ya uwezo vile vile, mvua ikazidi na upepo ukaendelea kuzidi. Mtumbu wa tatu ukaja, ule mtumbu ukawa unacheza na mitumbu yote mbili, upande wa mtumbu wa Kaluse na upande wa mtumbu wa kwetu 222. Baada ya hapo kilichofuata ni mtumbu kazidi kujivuta kabisa hadi wapi? Nchi kavu. Pamoja na hapo mashine iliwaka muda wa masaa 3, mimi mwenyewe nikiwepo tenzini. Baada ya hapo ukajitahidi kadiri ya uwezo, mashine ikafika ikagoma. Baada ya kugoma hakukuwa la kufanya, tukajitahidi kukaza kamba ili tunusurishe nini mtumbu. Lakini pamoja na hivyo mitumbu midogo maki ilitusumbua sana, ikatuchanganya, ikabidi tuangalie mtumbu. Ilipofikia muda saa 10, majira ya saa 10, saa 11 kasoro, ule mtumbu ukaamua sasa kugeuka. Baada ya shindika kuzidiwa na kamba, basi kabidi mtumbu ugeuke. Vile vitu tumenusurisha mashine yote mbili ni nzima na pipa 6 zote, utapampu moja ndio imepotea, moja ipo.
Tuwakumbushe ya kwamba ndani ya boti hiyo amu kuweza kuripotiwa vitu kupotea.
Star Extension.
Media Pro.
Na kama tulivyoambia katika vichwa vya habari, hapa Moba pana maji na moto kwa wingi tofauti na tarafa zingine. Ni ile ilikuwa maingilio ya mazungumzo yake administrator musika na uchumi, pesa na maendeleo na watangazaji wetu pale Nsongola. Ilikuwa ni siku ya tano. Kwa mujibu wake, raia wa tarafa yenye bahati kama hii sherti wajikaze kujitegemea, pia kuzoea kufuata mkondo wa hali ya maisha. Alisema serikali aliye baba wa taifa anakuwa na yeye na matatizo ya uchumi kuporomoka kama ilivyo nchi zingine. Kutokulipa maji kunaweza kufikisha watu kuipata kwa shida, aliendelea kusema. Jibu la maoni hizo na mwenzangu Dalios Kaputa Kapaipi.
Ni kufuatana na maoni ya wakaaji wa tarafa ya Moba kulingana tu na kupandishwa kwa kiwango kidogo cha bei ya maji tangu mwezi huu, mwenzetu ameweza kuonana mkuu kiongozi. Mtafahamu maoni hayo yaligusia hasa kutojulishwa mbele habari ya kupanda kwa bei, kutokujua vizuri kiwango cha franka itakayoongezwa, pia tatizo ya matumizi ya dola ya Kimarekani nchini DRC. Tumsikilize Mbayo Sangwa Bernard, administrator anayehusika na uchumi, pesa na maendeleo, akifasiria kwa wateja wa Regideso umuhimu wa kulipa maji.
Kama l'État alipandisha ni paka faida ya population. Juu l'État kama anasema ashipandishe na kama anashinda kwanza kuleta mai ni paka population itateseka. Juu kwa maana l'État alipandisha hapo kaloko, haitafika hata ku 30% kaloko, juu apate namna tena ya kumletea mai kumilango. Ndiyo banapashwa kumijulisha avant facture itoke kuliko kumishitusha. Mais huyu responsable wa Regideso iko hapa na yeye naye alishitukia paka vile saa mweye mafacture namwangukia, anasema hii mwezi banapasha kulipa hivi, atasema nini mbele ya population? Shanakuwa faible huku kunakuwa bashefu yake, huku kunakuwa population yenyewe anapasha kusemea, binakuwa nguvu.
Alijulisha kwa wakati huo huo kwamba Kampuni ya Regideso inakuwa wakati kwa wakati inaakilishwa na viongozi mbalimbali au ma PDG.
Na tunapasha kujua ingine ya kusema Reseau ni société para étatique, haidépendre totalement na l'État. Kuku PDG kuna politique ya PDG Kinshasa anataka Kalemie, njo unatoka ma injonction, unatoka ma mitindo. Uye kwa hapa ni simple exécutant, hein? Ukimfuatafuata yeye ataleta ta solution hata moya, mais kia muhimu tujiprendre en charge juu situation ya mkini wetu iko na matatizo mingi, chibi yetu prendre en charge juu ya cité yetu ya Moba.
Tujulishe kusema maji na moto wa umeme kwa wingi kwake administrator ni jambo la wakaaji kuzimiliki kwenye mpango zao.
Mkutano wa wazazi ulioahidiwa na wakuu viongozi wa kamati ya wazazi wa kitengo cha masomo Moba 1 uliweza kufanyika hapa Kirungu Katanyika kwenye chumba cha mikutano. Mkutano huo ulikuwa na lengo la kujibu kwa swali iliyoleta utata kwa malipo ya wanafunzi wa kidato cha sita cha kisekondari na kiprimari. Kulingana na mkuu kiongozi wa ANAPECO ikiwa ni kamati ya wazazi, mkutano huo ulirahisisha wazazi kufahamu viongozi wa masomo waliopo, na huku malipo ikipangwa kulipa kwenye somo la sita la kisekondari mara tatu kwa ile iliyopangwa, yani mwezi wa tatu, wa nne na wa tano kwa 60,000 ama 60,000 francs congolais, na huku kwenye somo la sita la kiprimari wataweza kulipa 12,000 ama 12,000 francs congolais kwa kushiriki ku mitihani ya kiserikali ya mwaka wa 2016 na mwaka 2017. Basi tumfate Leandre Kimba akiomba kwa wazazi kushikilia mpango huo kwa ajili ya mwenendo bora wa masomo. Epo kwenye mic ya Claudine Luzolo Kinkungwe.
Tulipenda kuwaonyesha kwanza makomite de parents, viongozi wetu wapya wenye tulipokea mu angle ya education, sous-proved mupya, inspule secondaire mupya, inspule primaire mupya. Na kisha tulipenda kuwaonyesha wasimamizi wa wazazi kufuatana na mainstruction yenye tulipokea kutokea kungazi za juu, malipo yenye kuhusika kwa watoto wa somo la sita la masomo makubwa na wa somo la sita la masomo madogo. Kwa hivi tuliwaomba wasikilizishe wazazi kufuatana. Hii ilikuwa ni mpango ya frais yenye balilomba iko presque mukatanga ile ya zamani yote. Deja gouverneur anaisha tosha arrêté namuna yasie kuandamana akutatoka solution hata moya. Kiliopo ni wazazi tukamate mpango wa kulipia watoto mafrais lenye balilomba kufuatana na ile shurti ya kusema mapasho ya mzazi juu ya mtoto.
Ni hapa tunaelekea mwisho wa taarifa hii ya habari, wa watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro. Kama mlikuwa na sisi, basi fateni vichwa vikubwa ambavyo tuliweza kuvizungumzia. Boti moja iliweza kupasuka na mashua moja itwayo Rafiki namba 2 kutupwa kwenye mchanga usiku wa ukuchia siku hii ya ine pale Moba Port. Haya ni matokeo ya upepo kubwa ulioweza kukumba ziwa Tanganyika juma iliyopita. Administrator wa tarafa ya Moba ausikae na uchumi, pesa na maendeleo anahimiza wateja wa kampuni ya maji umuhimu wa kulipa maji ya kampuni hiyo. Tuwafahamisha kwamba kampuni hii ya maji ni ya serikali na inakuwa ikiakilishwa na wasimamizi wa kipekee mu vipindi mbalimbali. Mkutano wa wazazi ulioitishwa na kamati ya kitengo cha masomo kwa mpango wa malipo ulioleta utata uliweza kufanyika siku ya ine ya tarehe 9 ndani ya chumba cha mikutano pale Katanika. Ni hapa tunafika mwisho wa taarifa hii habari katika lugha bora la Swahili. Ni mimi Lienda Lucien aliyewasomea. Tulisindikizwa upande wa ufundi na Chief Executive Atanazi Mukea. Sisi wote tulikuwa chini ya uongozi wake Christian Bjorgen.
Basi tunawashukuru wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Star Extension Media Pro, mkiwa pale Angleterre, mkiwa New York, mkiwa Norway, basi nyinyi wote tunawashukuru. Nilikuwa nikitaarifu kutoka tarafa ya Moba, jimboni Tanganyika, nchini Democratic Republic of Congo DRC. Basi nyinyi wote tunawaambia kwaherini.
Wandugu wapenzi, nilipenda kuwajulisha kama Star Extension Media Pro inapatikana hapa Glasgow na tunafanya kazi kwenye tukizungukia sehemu zote mbili, yani music na video production. Pia tunafanya promotion kwa kazi ya sanaa. Star Extension inapatikana mahali mingi sana, yani tunaweza tukasema hapa Europe inapatikana Glasgow, yani United Kingdom, na pia inapatikana Norway, lakini tuna pia radio stations zetu ambazo zinasambaza habari zinapatikana hapo DRC, nchi ya kidemokrasia ya Congo, na ina stations tatu, moja inapatikana Kalemie, Moba na ingine Pweto. Na Mungu akizidi kutusaidia na kutubariki, tuzidi kuendelea mbele kama tulianza mwanzo na hapa tunafikia, yani tutazidi kuendelea mbele zaidi na tutakuwa na radio stations nyingi zaidi na project tunazo nyingi sana ya kutumika na watu ambao wanajisikia kutumika pamoja na Star Extension. Kwa hiyo tunaweza tukasema kama tunawakaribisha wote ambao wanaweza kujisikia kutumika na Star Extension. Star Extension inatumika na kila mtu, haiangalii, haibagui. Yani tunafanya kila kitu ambacho kinazungukiwa na sanaa, yani music, video production. Na kwenye music na video production, tukiongelea music na video production, yani tunafanya kila kitu in general. Yani tunafanya vitu kwenye movie kama vile action, mambo ya modo, pictures, yani kila kitu ambacho kinazungukia sanaa. Promotion yetu pia inafanya ni vile vile, unaweza kuwa msanii wa filamu, unaweza kuwa model, unaweza kuwa yani kila kitu ambacho kina cover mambo ya sanaa. Kwa hiyo karibu sana kwenye Star Extension, inakukaribisha ndugu mtazamaji, na usihofu kutupigia simu. Star Extension inapatikana duniani kote kwa sasa, kwa sababu hapa Europe, lakini inapatikana Glasgow na inapatikana Norway. Kwa hiyo karibu sana.